Ee Mungu uliyetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu, tunaomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako ndani yetu. Unaishi na kutawala pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu daima na milele.
Amina. Yesu anateremka kutoka mbinguni, anafika karibu na wewe. Yale yote unayo leta mbele ya Yesu wa Ekaristi, yupo tayari kukubariki. Nyanyua mikono yako, umwite Yesu yule ambaye aliteremka kutoka altare.
Yesu.
Inua sauti yako, umwite Yesu. Huu ni muda wa baraka, ni wakati wa baraka. Yesu alipoteremka kutoka altare, yeye amekuja.
Usiwe unampita Yesu kwa sauti ndogo, kama Yesu alivyosimama na sauti yake ya Bartimayo, alipiga Yesu, akapiga kwa sauti, akamwita Yesu, akamwambia Yesu, "Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu." Ndipo sisi tunaona kwamba Yesu anasimama pale, yeye anamwita, yeye anauliza, "Wewe, mimi nikufanyie nini?" Yesu alikuwa anatambua kwamba yule kipofu anahitaji kupona, hahitaji mambo mengine yote, lakini Yesu anauliza, "Wewe wahitaji nini?" Yesu alijua shida yako, Yesu alijua matatizo yako, lakini asikie kutoka midomo yako kwamba wewe wataka nini. Muda huu Yesu alipofika karibu na wewe, umwambie Yesu kwa sauti, ili Yesu asikie katika masikio yake kwamba wewe wataka nini. Muda huu Yesu anapouliza, wewe umwambie Yesu, "Yesu, mimi nina shida. Yesu, familia ina shida. Yesu, kijana wangu ana shida. Yesu, kuna matatizo tupu tu, unijalie, unibariki." Ndio muda huu yeye wewe unapokea baraka kutoka yeye Yesu Kristo.
Ita Yesu, ita Yesu, Yesu, Yesu. Yesu mwite. Yesu anaelekea kwa yule akida, akiwa njiani kuelekea kwa yule akida, yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 akaazimia moyoni mwake kwamba nikigusa pindo la vazi la huyu nitapona, lakini nitapona. Yesu akiwa anaenda kwa akida, lakini rehema wako wewe, shika pindo lake, mwite Yesu. Yesu, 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 mwite Yesu. Tazama hiyo udhaifu utakoma, tazama hiyo hali itaondoka, hiyo udhaifu wako utaondoka tu. Wewe mwite Yesu. Maana amesema, "Jifunzeni kwangu, maana nira yangu ni nyepesi na laini, na tazama mtapata raha nafsini mwenu." Ni wakati wa kuomba raha. Mwite Yesu tu aje akupe raha. Mwite Yesu, mtwike huo mzigo, huo mzigo wa dhambi, huo mzigo wa magonjwa, mzigo wa kutokusamehe, mzigo wa udhaifu, mzigo wa ndoa. Wewe mpe Yesu. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukuponya, yuko kwa ajili ya kukuganga. Yesu anaponya msalaba wakati huu. Wewe mwite tu Yesu.
Bartimayo alipaza sauti akasema, "Yesu mwana wa Daudi, nirehemu." Paza sauti kwa Yesu. Mwambie Yesu, "Nirehemu katika maisha yangu." Mwambie Yesu, "Nirehemu katika kazi zangu." Mwambie Yesu, "Nirehemu katika familia yangu." Mwambie Yesu, "Nirehemu katika maisha yangu." Paza sauti kwa Yesu. Kama Bartimayo alivyopaza sauti, akaita kwa sauti ya kutosha. Mwite Yesu kwa sauti ya kutosha. Mwambie Yesu, "Nakuhitaji sasa. Njoo utawale maisha yangu. Ondoa upofu katika maisha yangu. Nipate kukuona Yesu." Yesu anatembea. Asante Yesu.
Wale mitume walipotembea, ndipo kivuli chao kilipoangukia karibu na wale wagonjwa, juu ya wale wagonjwa walipona. Hapa siye mtume ambaye nilikwambia, ni Yesu mwenyewe. Ujue kwamba kivuli chake, macho yake yanapoangukia juu yako, ujue kwamba unapokea uponyaji. Na ujue kwamba usiwe wasiwasi moyoni, ujue kwamba sasa hivi ndio unapokea hiyo baraka. Sasa hivi ndio sasa Yesu ananyosha mkono. Sasa hivi ndio Yesu anakubariki. Mwite Yesu, mwambie Yesu, "Yesu, mimi natambua kwamba wewe ni Mungu
Huko juu ya mkuyu ili ufanye karamu nyumbani mwangu, ili uje nyumbani kwangu tena, utawale maisha yangu, utawale ndoa yangu, utawale imani yangu, utawale utume wangu. Ninakuhitaji Yesu, ndio maana nimekuita wewe. Njoo tulize dhoruba. Wewe uliitwa na Petro hata ukatuliza dhoruba, ndio nami nakuita leo. Tuliza dhoruba zote zilizo kwenye maisha yangu. Wewe Yesu nakuita, usimwache Yesu akapita. Wewe ita tu, haijalishi una uzoefu wa muda kiasi gani. Ni yule mama mwenye uzoefu wa miaka 37, Yesu akamponya, akamwambia jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Na wewe leo Yesu anakwambia jitwike godoro uende nyumbani kwako. Ita Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu kwa neema zako. Tunahitaji neema yako Yesu. Tuongezee imani Yesu. Watu wamekuacha Yesu. Watu wamepata maagano Yesu. Yesu, tunaomba utusamehe Yesu. Tumetenda mambo yasiyofaa mbele yako Yesu. Tumekuacha Yesu. Tunaabudu mambo ya migiza Yesu. Tunaabudu mambo ya miungu Yesu. Utusamehe Yesu katika maisha yetu, katika maisha yetu. Utusamehe Yesu. Tukuamini Yesu. Yesu tuombe. Utusamehe Yesu. Watu wengi wameliacha jina lako, wamekuacha Yesu, wakifuata mambo ya miujiza Yesu, wakifuata mambo ya maagano Yesu. Tunahitaji neema yako Yesu, tunahitaji neema yako Yesu. Utuongezee imani Yesu. Imani yetu imekuwa ndogo Yesu, imani yetu imekuwa chache Yesu. Watu wameuawa Yesu kwa kukosa imani Yesu, wanaabudu miungu Yesu. Tunahitaji neema yako Yesu, tunahitaji neema yako Yesu.
Umwamini tu Yesu, umwamini tu Yesu, yule ambaye anaokolea. Ukimwamini ujue kwamba bila shaka baraka ya Yesu iko karibu na wewe, iko juu yako. Umwamini tu, umwamini tu. Yesu anauliza kila wakati, je, unaamini kwamba naweza kufanya? Je, unaamini kwamba mimi naweza kufanya? Kama unaamini, utaona ajabu yake. Kama unamwamini, utaona ajabu naye katika maisha yako na familia yako. Mwamini Yesu, mwamini Yesu. Hata yule mwivi ambaye alikuwa mnyang'anyi, yule alikuwa pamoja na msalaba wa Yesu, ndio yeye alipoamini kwamba atafika mbinguni, amefika kwa maneno yake ya Yesu. Amini kwa neno lake Yesu.
Utusamehe Yesu, utusamehe Yesu.
Muda huu Yesu ameshasikia yale yote uliyomwambia. Yesu ameshakusikiliza tayari. Yesu anataka kukubariki. Tukae kimya. Yesu anatubariki.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante Yesu.
Litukuzwe jina lake takatifu.
Asante Yesu. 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 Asante Yesu.